You are watching B.boyfid TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante. It's your boy back again tena kupitia B.boyfid TV, mambo fulani hivi. I go by the name B.boyfid. Na nikukumbushe pia ambaye bado hauja subscribe channel hii, please make sure una subscribe channel hii kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kuweka on notification, na unyamwezi utakuwa ni mwingi sana. E bwana, ngoja tukumbushiane kidogo hapa hivi ili tuweze kwenda sawa, lakini ikiwemo ni zile ramsha ramsha za nani ambaye atachukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu hapa. Unaambiwa historia ya msimu uliopita wa ligi kuu hadi kufikia mzunguko wa 11, msimu uliopita Simba ilikuwa imeshacheza mechi 11 na ilikuwa na goal difference 24, ikiwa imefunga mabao 29 ikiruhusu mabao 5 tu na ikiwa na alama 23. Vile vile Yanga ilikuwa kwenye mzunguko wa 12 ikikusanya goal difference 10 na ikifunga mabao 14 ikiruhusu mabao 4 tu. Ikisalia na alama zake 28 wakimaliza katika nafasi ya kwanza katika ligi kuu Premier League msimu uliopita. Lakini mpaka kufikia raundi hizo Simba ilikuwa ishapoteza mechi mbili dhidi ya Tanzania Prison na Ruvu Shooting, lakini Yanga ikiwa haijapoteza mechi hata moja. Lakini mpaka ligi ilivyokamilika Simba ilipoteza mechi tatu tu na ikibuka kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na Yanga ikipoteza mechi mbili tu lakini ikiambulia sare 11, hivyo ikibakia katika nafasi ya pili. Je, hii imekuwa ni kawaida ya Yanga kuongoza ligi mpaka inamaliza mzunguko wa kwanza alafu Simba inakuja kuchukua ubingwa? Ni maswali ya kujiuliza. Je, Yanga wataendelea kukomaa hivi hivi ili kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu au Simba watapambana kuweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu? Imekuwa ni mara kwa mara Yanga kuongoza ligi mpaka raundi ya kwanza au mzunguko wa kwanza kukamilika, alafu Simba inakuja kutokea nyuma na kuja kuchukua ubingwa mbele ya Yanga. Je, msimu huu itakuwa hivyo? Hatujui. Lakini kama naona maoni yako, niachie maoni yako hapo chini ya uwanja wa comment section hapo chini, na mimi nitapita nayo kama hivyo. Lakini kubwa lingine ni kuhusiana na mchezo iliyoendelea leo katika ligi kuu ya NBC ya Premier League ya Tanzania, Yanga dhidi ya Mbeya City, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuishia katika sare ya bila kufungana, yani bila kwa bila. Mchezo ambao umekuwa na mambo mengi sana ndani yake, mchezo ambao umekuwa na miemko mkubwa sana na mchezo ambao umekuwa ni mgumu sana katika dakika hizo 90. Mbeya City wakiwa wamepambana kutafuta matokeo, lakini pia Yanga wakiwa wamepambana kuendelea kutafuta matokeo ili kuendelea kuwa vinara wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo umeisha bila kwa bila, Yanga wameongea yao na Mbeya City wameongea yao. Nitakuletea video hapo mbele ya mashabiki wa Yanga walivyoongea baada ya mchezo kuisha, lakini pia mashabiki wa Mbeya City walivyoongea baada ya mchezo kuisha. Nitakuletea hapo mbele, lakini kubwa ni kwambie tano bora ya NBC Premier League imebakia kuwa vile vile, Yanga wakiwa nafasi ya kwanza wakicheza mechi 14 wakiwa na goli 19 wakiwa na alama 36. Simba wakishikilia nafasi ya pili wakicheza michezo 14 wakiwa na goli 9 na alama 28. Nafasi ya tatu wakishikilia Azam FC akicheza mechi 14 akiwa na magoli 8 na alama 24. Nafasi ya 4 akishikilia Mbeya City akicheza mechi 14 akiwa na magoli 6 na alama 23. Nafasi ya tano na ameshikilia Kagera Sugar akicheza mechi 14 akiwa na goli 1 na alama 19. Hiyo ndiyo top 5 ya NBC Premier League, na Yanga ikiendelea kuongoza ligi ikiwa na points 36. E bwana, hapa ndani mimi sina la ziada leo, tumekuwa na hayo machache, lakini pia nikwambie tu ambaye bado hauja subscribe channel hii, please make sure umesubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video yako, lakini pia iguse kengele itakayotokea ili kuweka on notification na utakuwa umetisha kinomanoma. E bwana, hapa ndani sina la ziada tu nikwambie, push la kutosha ni kwake Stefano Tem, behind the camera ni Mr. Jack Sizo, mwamba fulani hivi. I go by the name B.boyfid. Enjoy.